Maisha yako. Mauti unayoiona katika maisha yako, chanzo chake kilikuwa ni neno lilitoka sehemu. Kulikuwa na sababu ilitoka somewhere, mtu alianza tu kuongea jambo. Maandiko yanasema imani huja kwa njia ya kusikia. Wengine sasa katika kusikia hapa kuna kusikia mema au kusikia mabaya, kuna kusikia mazuri au kuna kusikia kitu kibaya. Masikio yako, ili mwaka huu wa 2025 ili uweze kunawili katika sura, katika afya na katika roho yako, katika utu wa ndani uweze kunawili, ni lazima uzibe sikio ambalo linaleta habari mbaya katika maisha yako. Usipokubali kuziba sikio linaloleta habari mbaya, presha haitakauka katika maisha yako, hofu haitakauka katika maisha yako, kukata tamaa hakutakauka katika maisha yako, hofu ya kuogopa hata watu haitaacha katika maisha yako, kwa sababu umeacha mlango wako wazi kupokea mabaya, kuyasikia na kuyaweka ndani ya moyo. Hatukatai mabaya haya yapo, hatukatai, yapo, lakini kama yapo, je, mimi nisipoyasikia yana madhara gani kwangu? Nisipoyasikia yana madhara gani kwenye familia yangu? Na katika huo huo wakati ambao wewe hujasikia, bado uko unasugua goti na kumuomba Mungu. Yeye aonaye sirini, yeye anayeona mipango ya wanadamu, mipango mibaya inayopangwa juu yako, yeye kwa sababu unamuomba anaiona, haiwezi kufanya kazi katika maisha yako.